Mama. Kwa hiyo wewe unakuja kucheza na mama. Sasa mama mimi namjua jinsi alivyo, kazi yake ni kukangiza kangiza nini na nini na nini. Kontra Dodoma Jiji. Kwa siku ya leo Dodoma Jiji nataka nije nikabidhiwe ubingwa kabisa mapema kabisa. Pana hata jana yenyewe nilikuwa naongea na uongozi wa TFF, wanasema kwamba tuwaletee kombe pale pale Chamanzi au tuende tukawakabidhi kule Mbeya. Sasa nimesema kwamba sisi tutacheza hii mechi, ila kombe letu tunaenda kuichukulia Mbeya. Ila nilichoomba TFF kitu hiki kimoja. Unajua nikimdufua leo Dodoma Jiji, ina maana nitakuwa nishamaliza ile inasema kwamba walisema iishi sasa imeisha. Unaona? Maana watoto wa Mudi anasema kwamba hawaamini kama Yanga bingwa, wanasema iishi mpaka sasa, na sisi tunasema kwamba imeisha. Kwa hiyo TFF nimewaambia kwamba kesho tunamdufua Dodoma Jiji. Kwa hiyo zitabakia mechi mbili, Mbeya City pamoja na Wajerajera Gwa washika pingu. Kwa hiyo sasa nimewaomba kitu kimoja kwamba mechi zile mbili kule za Mbeya City na nani wale Wajerajera wale, tunaomba twende tukacheze sisi mashabiki, kwa sababu wakicheza kina Aziz Ki hata akichukua pointi zitakuwa zina faida yoyote. Kwa hiyo bora tukacheze sisi, tukizivuna zile pointi zile zinakuwa za kwetu sisi, unaona eh? Kwa sababu mimi nikimaliza leo biashara inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo tunaomba zile mechi zile twende tukacheze sisi mashabiki. Uongozi wa TFF, msemaji wa Clifford Mario Ndimbo amekubali, anasema mechi ya Mbeya City na Yanga na mechi ya Wajerajera dhidi ya Yanga, mashabiki ni ruksa kwenda kucheza. Kwa hiyo sasa naomba uongozi wa Yanga pamoja na wachezaji na management zima wajiandae tu kwenye kombe ya shirikisho kule. Kwenda kumdufua nani yule? Yule tutakuwa tushamdufua tayari. Nani kombe lile? Hii baba mimi tayari nishafuzu. Malumo, yani hata Malumo mwenyewe kule, kwa sababu Malumo ni siku ya Juma ngapi? Ni siku kama ya Jumatano, unaona eh? Sasa hii Malumo tutakuwa tushamdufua kule. Kwa hiyo Yanga sasa nawaomba wajiandae kwenye mechi ya fainali, alafu kwenye fainali yani ya kombe la kafu kwenye shirikisho, alafu wajiandae na mechi nyingine ya tarehe 21 dhidi ya nani wale, dhidi ya Singida Big Star. Tunaenda tunamdufua wale, kwa hiyo tunashaingia fainali kule, tunashaingia fainali kwa sababu nimeangalia ile ratiba ya CAF kwamba mechi ya kwanza, maana wanasema fainali hii inachezeka ndani na nje, unaona eh? Alafu uzuri tunaanzia nje, tunakuja kumalizia nyumbani. Sasa nimewaomba TFF kwamba kwanza tulikuwa tunaongea jana, tuna organize kwamba wakiangalia ratiba, hata mwenyewe nikiangalia ratiba, mechi ya mwisho yani kwenye ligi, unajua ligi inapokwisha lazima mechi zote zinazoshiriki ligi kuu lazima zimalize siku muda huu mmoja, yani kama ni saa 10 saa 10. Kwa hiyo sasa nasema mechi ambazo zinatakiwa ligi yetu hii itakuwa imalizike tarehe 28. Alafu katika ratiba hiyo hiyo ya tarehe 28 nikiangalia ratiba ya CAF kwenye fainali ya kwanza inachezeka tarehe 28. Unaona eh? Sasa CAF akawa anauliza kwamba je, mmejipangaje? Ke lazima tutangaze ubingwa, atake astake, lazima arudi kwao akiwa ameinama kichwa chini kama punda.
Pointi tatu wanasema leo hazitoki.
Nasema ndugu yangu, mechi inaanza saa ngapi? Saa 10 mpaka saa 12 game limeisha. Sasa utaona Dodoma Jiji, nani alikujaga Kagera sukari hapa? Kagera mpaka alivunja nazi hapa. Yule nani yule? Yule golikipa wao yule Juma Kaseja alivunjaga nazi hapa. Akasema kwamba Yanga leo lazima ufungwe kwa kuvunja nazi. Tukamwambia hizo nazi ni yale kwenda kuunga maharage. Tulivyoingia ndani huko katoka kichwa chini kama punda alojeruhiwa. Sasa Dodoma Jiji kama nilivyokueleza, mgogo na muhe, mtu na mjomba. Wajomba zangu nimekuja kucheza na mama, mjomba ni mama. Kwa acha coming. Alafu mimi nilikuwa na wasiwasi, nilijua labda anaweza asije. Lakini tunaona alipokuja hapa tena amefuatana na Yanga. Yaani Yanga mbele, Dodoma Jiji nyuma. Kwa sasa kwa sababu kabaki nyuma ni jinsi gani kwamba yeye mwenyewe kutangulia mbele kaogopa kwamba Yanga lazima ongoze pointi tatu muhimu. Baada ya dakika 90 pipi pipi pipi, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Watu wananywa kwapa tu Yanga bingwa mara 29.
Unavyoona mchezo wa leo, unadhani Yanga inaenda kushinda magoli mangapi hii leo?
Yaani Dodoma Jiji unajua sisi watu tunampiga mtu kulingana na jinsi alivyokuja kiustaarabu. Akileta mawenge mawenge kutoka Dodoma Jiji kulima zake mazabibu kule, yani imemkosa kosa leo 4. Yani imemkosa kosa 4. Ila akija kwa adabu tatu. Tatu. Yani akija kwa adabu tatu. Ila akileta mawenge 4. Kwa Dodoma Jiji mimi nimejua anakuja kutalii. Unajua makao makuu yapo Dodoma kule. Kwa hiyo amekuja, ukiangalia Dodoma ni makao makuu, ila Dar es Salaam ndo kitovu cha vitu vyote vinavyosambaa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo Dodoma Jiji mimi najua amekuja kutalii kuangalia bandarini kimeingia kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo kwenye pointi tatu muhimu, Dodoma huwezi kunizuia mimi sitangaze ubingwa. Alafu kwa nini tunatangaza, nataka kutangaza ubingwa? Mbeya sasa hivi kuna bonge la mvua kule, vile viwanja vya kule ikinyesha mvua kama ng'ombe katoka kulima mle. Kwa hiyo sasa lazima tuje tucheze kwenye pitch ya Azam Complex.
Tumalize shughuli hapa hapa ili tunapokwenda kule Mbeya kule. Yaani tu tunakwenda kupuliza mavuvuzela tu kwamba kombe letu tunakwenda kuchukua, tunaenda kuchukua. Kama unavyojua Yanga atakuwa anashiriki mechi za kimataifa kule. Mashabiki sisi tutakuwa tushamaliza kazi pale Mbeya City, pale Mbeya. Kwa watu walikuwa wanapuliza mavuvuzela kwamba tukamateni tuchukue kombe turudi Dar es Salaam kama kawaida yetu. Tunakuja kufunga mtaa tena airport kama kipindi kile tulivyobebaga lile kombe. Mwenyewe uliona show zetu sisi za kibabe hazinaga mbambamba.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba haijaisha mpaka iishe.
Bale, mimi nimekwambia wale wenda wazimu. Sasa hebu muangalie jana akagombea nini? Ila si haba. Unajua siku zote unaona mimi nilipojikoki hapa. Nimemwangalia kwenye ligi hii hana chochote, hana kifuta jasho. Nimemwandalia makombe yake. Haya ndo makombe yake msimu huu. Lakini kwenye kombe la Golden Nifo ambao nakabidhiwa leo wako kumdufo Dodoma Jiji, halipati makombe yake haya hapa. Akitaka apata vibede vidogo vidogo, akitaka ili ni nini haja bebe makombe yake haya hapa. Yule yupo kama mashine ya kusaga. Hebu angalia. Akishinda ngoja, akishinda yuko pale pale. Akisuluhu yuko pale pale. Akidundwa yuko pale pale. Huyu mtu yani yule kama mashine ya kusaga ndugu yangu. Kwa waheo nasema wapengefu Yanga bingwa 2000 wawapengefu waheo nakwambia. Wapengefu Yanga bingwa. Baba subiri saa 12 uone tunavyotoka huko. Yaani leo wewe jua, iwe mvua, kiwe kifurufumbi. Yaani leo Dodoma Jiji atoki ndugu yangu. Yaani kivyovyote atake sitake lazima. Maana tuna nyimbo za nakwambia akinama akiinuka imo, akinama akiinuka imo. Ndio maana nimekwambia Dodoma Jiji leo atake sitake lazima tutangaze ubingwa. Sasa tunaga
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi naweza nikasema kwamba jipange msimu ujao. We, ila kwa kifuta jasho nimewaandalia hiki hapa. We, wanasema kwa mimi natoa bure, sitaki hata shilingi 100 mimi. Na ndio maana hata TFF nilivyoongea nao wanasema wewe ukiwa kama rais wa wewe wote Tanzania, watani zako waandalie chochote. Baba nimewaandalia makombe haya hapa. Kwa hiyo waje abebe zawadi, hiki kinaitwa kifuta jasho, waje aje abebe makombe haya. Vinginevyo baba walivyokuja mikono nyuma na watakavyoondoka mikono tena alivyokuwa na lomba haya. Jana kacheza na Masaubiri hapa. Haya, kamdunda mtoto wa watu kamshusha daraja. Haya, yeye kafaidika na nini? Bora angemwacha tu Masaubiri ataendelee kutuchangamsha changamsha kwenye ligi, unaona na vineno neno vyake. Haya, Masaubiri akashampeleka mabonde kuinama. Haya, huyo Simbilisi jana. Haya, kapata nini? Ndio maana nimekwambia wale msimu wamevwaya. Alafu niwaambie kwamba kinachowaponza kusajili wazee, uongozi mbovu ndio kinachowaponza. Ahadi za rais na akiwa anagombea madaraka. Angalia ahadi za engineer. Anasema mkinipa madaraka naitoa Yanga pa ilipo na kuipeleka mbali. Na kwa tumeenda mbali, tumevuka ile group stage ya robo finali alokuwa anaisha Simbilisi misimu minne, tumeingia nusu finali, tunaweka historia, tunaingia finali, tunaweka historia, tunachukua kombe la Golden Leaf la CAF lile, tunarudi nyuma, tunajipiga mangumi, tunasema Yanga bingwa. Na kingine, kwa sababu hana ubingwa wowote yule bwana zaidi haya makombe haya. Tumetaka tuandike barua tupeleke CAF. Msimu ujao tunaenda klabu bingwa sisi tu. Wanasema mwanaume kitu alichotafuta mwanaume kwa jasho, wewe haiwezekani ule. Kwa Simbilisi, kitu nilichotafuta mimi kwa jasho, afu yaje shiriki bure bure, haiwezekani. Ligi klabu bingwa tunashiriki wenyewe, shirikisho tunashiriki wenyewe, yani kila kona tunashiriki sisi. Hamna kwenda, anaenda wapi kama sasa hivi tunaona katutia aibu tu.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Try Again amesema kwamba msimu unaokuja Simba mjiandae kwa furaha.
Ebale, yani jamani, unajua mtu anapoongea hivyo, mwamfunge kamba za katani wakampimi akili. Jamani, mimi nanukuu hapa. Wakati anagombea madaraka akamleta Mazoki, akasema msimu huu Amazoki ndani. Unaona bala? Alafu mimi nikiangalia wewe Mazoki anasema Mazoki ndani, nikiangalia dirisha lishafungwa, milango ishafungwa, mapazia yameshirika. Nikasema huyu Mazoki anakuja kuingia mdirisha gani na mlango upi? Akasemaje tena? Niko hapa kwa ajili ya ligi yetu ya Tanzania inaisha tarehe 28 ya. Na ndio maana TFF wameniuliza kwamba kama ligi ya Tanzania inaisha tarehe 28, kule tarehe 28 ndio fainali ya kwanza, Yanga imejipangaje? Nikawajibu kiwepesi nikamwambia hiyo tarehe 28 wakati Yanga wanacheza kule fainali ya kina Mayele na kina Aziz Ki, hizo mechi za Mbeya City na Mjelajela, waambia tuacheni si mashabiki.
Ishapitishwa kule. Kwa mashabiki tunaenda kucheza sisi mechi zile mbili zilizobakia pale. Kwa hiyo Yanga hawa wachezaji hawa nane wakina Aziz Ki pamoja na akina Morrison. Hawa watadili na mechi za fainali tarehe 28 huko nchi za nje, sio watatuandalia nchi gani? Na mechi ya fainali na nyingine ya nusu fainali pale nani kwenda kumdufua Dodoma Jiji tuingie ili tuchukue na hili kombe la Azam Federation. Kwa jawabu ni hapo. Tarehe 28 naomba mashabiki wote wa Tanzania nzima wajiandae kwenda kukiputa mashabiki dhidi ya Mbeya City, mashabiki dhidi ya Wajelajela. Ligi imeisha hapa Dodoma, taka staka kinama kinuka imo lazima nimkande leo tu.
Sawa, ni mzee wa utopolo huyo tulikuwa tunazungumza naye hapa baada ya kutamatisha matangazo haya. Mimi naitwa Zaid Abdul Masud na hapa ni uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa Dar es Salaam Yanga African dhidi ya Dodoma Jiji, na huyu ni mzee wa utopolo.